Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu ambaye unapendelea kheri popote ulipo, ikiwa mitandaoni, ikiwa kwenye ma TV, ikiwa eneo lolote, biidhnillahi taala, tukiwa tumefungua channel yetu mpya ya YouTube ambayo utaweza kujifunza vitu mbalimbali ukiwa na mimi ndugu yako Sheikh Salim Qasim Al-Qahtani. Biidhnillahi taala, katika baadhi ya vipindi vyetu ambavyo tutaweza kuvirusha kuanzia muda ambao sio mrefu, tutakuwa na kipindi tumekipa jina Hurufu min Nur, herufi za nuru. Herufi za nuru ni kipindi ambacho kinaangazia aya za Qur'ani kwa undani kabisa, kuanzia aya nzima mpaka kuja kwenye kalima, neno, mpaka kuja na kuangalia herufi zenyewe, bali mpaka kuja kuangalia baadhi ya magepu ambayo yamenyamazwa na Qur'ani, bali hata kusoma zile isharatul Qur'ania. Wallahi ni kipindi ambacho biidhnillahi taala tutajifunza vitu mbalimbali kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika mukaddima wetu utangulizi kama huu, tutaweza kutajia baadhi ya vitu ambavyo vimeashiriwa na aya za Qur'ani, kisha tutasema wale wafasiri ambao Mwenyezi Mungu aliwajalia walikuwa na vichwa salama wakaweza kuangalia kwa undani sana, wakaona hivi vitu vina dilalati, vina ishara kubwa kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mojawapo ni kuangazia ulimwengu wa rangi. Sasa hivi duniani ni ulimwengu wa rangi, kama ulivyokuwa kuna ulimwengu wa namba, lakini ulimwengu wa rangi. Ulimwengu wa rangi tunaokuta mwanzo mwanzo wa Suratul Baqara, walivyoambiwa wachinje ng'ombe, kisha Mwenyezi Mungu akawachagulia ng'ombe wa rangi ya njano ambaye ni vigumu kuweza kupatikana. Sasa kulikuwa na hikima gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwachagulia ng'ombe wa rangi ya njano wakati kwamba ng'ombe huyu ni vigumu kuweza kumpata? Haya yote biidhnillahi ta'ala unaweza kuyakuta katika kipindi chetu cha Hurufu min Nur. Lakini vile vile katika baadhi ya vitu ambavyo vina ishara baadhi ya maeneo mbalimbali ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna asila ambazo wafasiri walipata shida sana kuweza kutoa majawabu yake, lakini ndani ya kipindi chetu biidhnillahi ta'ala, kwa kuweza kuangazia juhudi za wanawachuoni mbalimbali, unaweza kukuta majibu yake ndani ya kipindi kama hichi. Wanasema kwamba Nabiullahi Musa alayhi salatu wasalam aliambiwa na mwajiri wake ambaye alikuwa ni Abdul Saleh kama anavyosema baadhi ya wafasiri, wengine wakasema kwamba alikuwa ni Shuaib, kwamba mtume wa Mwenyezi Mungu. Haya yote tutakuja kuyataja kwa upana, lakini kwamba baada ya yote akamwambia kwamba wewe nitakuozesha mahari ya mwanangu, uchunge mbuzi ndani ya miaka 8, fa in atmamta ashran fa min indik wama uridu an ashuqa alaik, kama utakamilisha 10, mkataba miaka 8, kamilisha 10 basi ni wewe mwenyewe. Akamwambia satajiduni insha Allahu minas salihin. Swali likaja, alichunga miaka 8 ya mkataba au alichunga miaka 10 ambayo ilikuwa miaka miwili ni ya mapendekezo mwenyewe akiona? Haya yote takriban ambayo utayakuta kwamba wafasiri walipokuja wakatatizika. Je, alichunga miaka 8, miaka 10? Utayakuta katika kipindi cha Hurufu min Nur. Hurufu min Nuri zinazungumzia mpaka takdimu wa taakhiri, namna gani ilivyokuja aya za Qur'ani kuchelewesha baadhi ya maeneo na kutanguliza baadhi ya maeneo, lakini pia ikhtiyaru al-alfadh, namna gani Qur'ani inavyochagua maneno. Ndugu yangu mtazamaji, haya yote biidhnillahi taala utaweza kuyakuta ndani ya Qur'an. Tutakuja kuzungumzia kuangalia mwanadamu ili awe mtu, basi Qur'ani imtangulie na sio yeye atangulie Qur'ani. Tukaona katika Sura Ar-Rahman Allah alivyosema kwamba Ar-Rahman allama al-Qur'an fa khalaqa al-insan. Qur'ani imemtangulia mwanadamu, wakati kwamba mwanadamu ndiye tusema kwamba ni kiumbe ameumbwa kisha ndio akafundishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini kafundishwa kisha ndio akaumbwa. Wanasema kutangulia Qur'ani mwanadamu akacheleweshwa katika nadhmi ya Qur'anul Karim ni dalili ya wazi ya kuonesha kwamba huwezi kuwa mtu kama huna dira ya kuweza kufuata mwongozo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile tutaweza kuona katika baadhi ya vipindi vyetu vya Hurufu min Nur Allah alipozungumzia kuhusu Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam na watu wake Banu Israili wakitembea kwenye jangwa ndani ya miaka 40. Qala Allahu Ta'ala hikayat anhum fa innaha muharramatun alayhim 40 sana, nitawaharamishia wao kuingia katika ardhi al-muqaddasa ndani ya miaka 40. Ikawa kuna siri gani Wawekwe miaka 40? Kwa nini isiwe miaka 30? Kwa nini isiwe miaka 50? Kwa nini isiwe miaka 60? Allah tahdidan qala Allahu anhum fa innaha muharramatun alaihim 40 sana, nitawaharimishia wao ardhi almuqaddasa ndani ya miaka 40. Miaka 40 kama wanavyosema baadhi ya watazamaji wa vizazi mbalimbali, mwanachuoni bingwa wa fani hii Ibn Khaldun rahimahullah anasema walifanyiwa tahdidi miaka 40 kwa sababu katika hikma ya Allah, sunanul kauni, yani mpangilio uumbaji wa Mwenyezi Mungu duniani, kila miaka 40 Mwenyezi Mungu hubadilisha kizazi. Kwa hiyo kile kizazi kile kiliharamishiwa miaka 40, kile kizazi kibadilike, kife chote, kizazi ambacho kimelelewa kwenye utumwa, ambacho hakiwezi hata kudai haki yake. Miaka 40 kitakuwa kimemalizika chote kile, kutakuja kizazi kingine na watakaobaki wataathiriwa na kizazi kipya. Kumbe kila baada ya miaka 40 kuna kizazi kipya. Anasema Ibn Khaldun katika nadharia hii aya kwamba vizazi viko vya aina tano vinakuwa vinapishana. Haya yote biidhnillahi taala utayakuta kwenye kipindi cha Hurufu min Nur. Ndugu yangu mtazamaji, wallahi ni kipindi ambacho kinakupa dilalati ya Qur'an na maeneo mbalimbali ya kuweza kufanya tafiti ambazo zimefanywa na wanachuoni kwa undani zaidi, kuweza kukupa isharati, kukupa dilalati ambazo zimepatikana katika kitabu ambacho kina miujiza ya kipekee. Ndugu yangu mtazamaji, kiukweli ndani ya kipindi kama hichi utayakuta mambo kama hayo, lakini vile tutakuwa na vipindi vingine mbalimbali, kama tutakuwa na kipindi cha Alamu Ruya, ulimwengu wa ndoto, ambao biidhnillahi taala itakupa nafasi hata wewe kuweza kujua misingi, kitu gani ukikiona kinakupa ishara gani. Na haya yote biidhnillahi taala itakuwa ni kutegemea kwenye Qur'an al-Karim na As-Sunna an-Nabawiyya, na ambao wanachuoni walikuwa mabingwa kama vile mwanachuoni Ibn Qayyim rahimahullah kwenye kitabu chake cha Ilamul Muwaqqi'in kataja ulimwengu wa ndoto, akataja baadhi ya vitu, kitu fulani kinaashiria kitu fulani. Haya yote pia biidhnillahi taala utayakuta ndani ya vipindi vyetu ambavyo tutakusudia kuweza kuvitaja katika vipindi vyetu hivi. Ndugu yangu mtazamaji, katika baadhi ya vitu ambavyo vinakera sana, bali katika baadhi ya vitu kwamba ni ulimwengu wa ruya, ulimwengu wa ndoto. Ulimwengu wa ndoto zinakuwa ni mubashirat, ni bishara. Hata mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala kabla ya kuletewa wahi wa moja kwa moja kukutana na malaika walikuwa wanapata arruya as-sadiqa, kama ilivyokuja kwamba mtume Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam kabla ya kuteremshiwa Qur'ani, basi huyu alikuwa anaona ndoto ndani ya miezi 6 kabla ya kuletewa Qur'anul Karim. Hichi ni kipindi ambacho biidhnillahi taala kitakupeleka mbali na kitaweza kukuondolea matatizo mbalimbali, gagaziko, kitakuendelea vitu ambavyo vimejificha ambao Mwenyezi Mungu anakuletea bishara katika ulimwengu wa ndoto. Ni wangapi ambao wanaota ndoto wanazitupilia mbali bila kujua kwamba kuna ishara gani ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu anawapa. Ndugu yangu mtazamaji, biidhnillahi taala haya ambayo yote nimeweza kuyazungumza, vipindi vyetu usiache kuvifuatilia kwenye channel yetu, channel ya Sheikh Salim Qasim Al-Qahtani. Utakuta mengi sana haya ambayo tumeyazungumza na mengine ambayo hatujaweza kuyazungumza. Mimi nikuage tu, wa ila liqa, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.